إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله جل وعلا، وغير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، جاء الأثر عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر، أي العشر الأخير من رمضان، شد مئزره وأيقظ وأحيا ليله وأيقظ أهله. أيها المسلمون عباد الله، ayote baada ya kumshukuru Allah jalla wa ala na pia kadhalik kumsalia na kumsalimu Bwana Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ayuha almuslimu ibadallah, bila shaka imekuja athar kutoka kwa Aisha radhiyallahu ta'ala anha wardaha, mke wa Bwana Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, ya kwamba anaelezea Aisha mambo ambayo alikuwa akifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale ambapo Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam atakapoingiliwa na yale masiku 10 kabisa ya mwisho katika mwezi wa Ramadhani. Aisha aelezea ya kwamba kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha dakhala al-ashru, kwamba alikuwa Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam pale ambapo zitakapoingia 10, manake zile 10 za mwisho miongoni mwa masiku Ramadhani, basi bila shaka shadda mizara, Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam kana kwamba alikuwa anafunga mkanda, na pia kadhalika wa ahya lailahu, na pia kadhalika Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa halali usiku wake, kwamba Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa halali katika yale masiku 10 kabisa ya mwisho mwezi wa Ramadhani. Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam kadhalika wa aiqadha ahla, na pia kadhalika Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamsha familia yake, na kadhalika akiwa anaamsha wake zake, na pia kadhalika Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamsha watoto wake. Hii ni hali ambayo Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha aelezea ya kwamba Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam pale ambapo zitakapofika 10 za mwisho miongoni mwa mwezi wa Ramadhani, bila shaka Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam shadda mizara, alikuwa kana kwamba hataki mchezo, anafanya ibada kweli kweli katika masiku 10 ambayo yalibaki katika mwezi wa Ramadhani. Na pia kadhalika Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamsha familia yake, na pia kadhalika si hivyo tu, Bwana Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa halali katika masiku haya 10. Ayuha almuslimu ibadallah, hizi ni juhudi ambazo alikuwa anafanya Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam za ibada kwa kule kuingia hizi siku 10 za mwisho kabisa katika mwezi wa Ramadhani. Wakadhalika wa anha, na kadhalika imekuja hadithi kutoka kwa Aisha radhiallahu ta'ala anha athar ya kwamba kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'takif, kwamba Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya ibada ya i'tikaf. Maana ya kwamba Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaketi msikitini anafanya adhkar, anamtaja Allahu jalla wa ala, akisoma Qur'ani na mengineyo. Ndo Aisha radhiyallahu ta'ala anha wardaha alielezea kwamba kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'takifu al-ashara awakhir min Ramadhan, kwamba Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya ibada ya i'tikaf zile siku 10 ambazo zilizobaki kabisa za mwisho miongoni mwa siku ya Ramadhani.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ibada hii ya kufanya i'tikaf ilikuwa ni ibada ambayo ni endelevu, kama vile ambavyo alivyoelezea na kuendelea Aisha radhiallahu ta'ala anha wardaha. Kisha akasema ya kwamba Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam kana kwamba ibada yake ya i'tikaf, maana yake ya kwamba ilikuwa ni ibada ambayo yenye kuendelea hatta tawafahu Allahu azza wa jalla, mpaka pale ambapo Allahu jalla fi ula alipomfisha Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maana yake ya kwamba Aisha radhiallahu ta'ala anha anaelezea ya kwamba miongoni mwa sunna na miongoni mwa ibada ambazo Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizifanya katika masiku yale 10 kabisa ya mwisho miongoni mwa mwezi wa Ramadhani, bila shaka Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya ibada ya i'tikaf, anakaa msikitini, anasoma Qur'ani na kadhalika, anafanya mambo ya kheri kabisa, ile hali yuko ndani ya msikiti. Na pia kadhalika ibada hii ilikuwa ni ibada endelevu, maana ya kwamba Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam kila pale ambapo utakapoingia mwezi wa Ramadhani, pale ambapo utakapoingia mwezi wa Ramadhani kila mwaka, ni lazima Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam afanye ibada hii ya kukaa i'tikafu katika masjid, katika msikiti, kama alivyosema Aisha, hatta tawafahu Allahu azza wa jal, mpaka pale ambapo Allahu jalla fi ula alipomfisha Allahu subhanahu wa ta'ala. Habari za Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam kuanzia hapo ndiyo zikamalizika. Na angalia, baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, ibada ya itikafu ilimalizika? Ibada ya itikafu ndio maana yake kwamba ndio ikamalizika moja kwa moja? Naqulu la, tunasema hapana. Baada ya kufa Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam, ibada ya itikafu, kulala msikitini na kufanya ibada na mengineyo, basi bila shaka ni ibada ambayo ilikuwa ni endelevu, kama vile ambavyo alivyosema Aisha radhiyallahu ta'ala anha, thumma i'takafa azwajuhu min ba'dihi, kwamba Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam aliendelea kufanya i'tikaf kadhalika baada ya kufa Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam. Angalia sasa, wake zake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakaja kufanya ibada ya i'tikaf baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufa. Unaambiwa wake zake kadhalika wakafunga mkanda, wakafunga vipimo vyao, wakafanya itikafu, ibada ya kushinda katika misikiti, na pia kadhalika wakanamtukuza Allahu jalla wa ala, na pia kadhalika wakisoma Qur'ani na mengineyo, ibada hii ya i'tikaf. Lakini maa al-asafi shadid, pamoja na masikitiko makubwa, leo hii tunaangalia ya kwamba unakuta baadhi ya arrijal, baadhi ya wanaume unakuta tayari wao ni vidume, lakini ibada ya kufanya i'tikaf, kulala katika misikiti na kumtaja Allahu jalla fi ula, na kadhalika na kumtukuza Allahu tabaraka wa taala katika misikiti ni kitu ambacho tayari wao kana kwamba wamejisaulisha. Angalia hawa wanawake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa ni wanawake wa Bwana Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wamefanya ibada ya i'tikaf, ile hali wao ni wanawake, wanajua sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunna ambayo Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiihuisha kila mwezi wa Ramadhani, ni lazima afanye ibada ya i'tikaf. Angalia hawa wanawake wa Bwana Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam wamefanya ibada ya i'tikaf. Fama baluna, vipi sasa sisi? Kwa nini tusifanye? Na kadhalika tukajishughulisha, na kadhalika tukalala msikitini, lengo na madhumuni ya kwamba ili tutafute Lailatul Qadr, Lailatul Qadr ambayo Allahu jalla wa ala tayari ameshaitaja katika Qur'an, tayari Allahu jalla fi ula tayari ameitaja katika kitabu chake kitukufu, Lailatul Qadr khairu min alf shahr, kwa maana ya kwamba ni usiku ambao wenye cheo, tena ni usiku ambao wenye ubora kweli kweli kuliko miezi 1000. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kuzungumza, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, maana ya kwamba ndani ya usiku huo unaambiwa Allah jalla wa ala kama anavyoelezea katika Qur'an, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, ndani ya usiku huo wa Lailatul Qadr wanateremka malaika, jopo la malaika na mkundi wa malaika wanateremka katika dunia, wanasavai na kusambaa, wanamtafuta kila ambaye mwenye kujikita katika ibada wakati huo, wanamtafuta kila ambaye mwenye kusoma Qur'ani na mengineo, wanamtafuta. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, maana ya kwamba katika usiku wa Lailatul Qadr wanateremka malaika wa Allah jalla fi ula waruhu fiha, na pia kadhalika akiwemo malaika Jibril alayhi salam. Kadhalika malaika Jibril alayhi salam ndio malaika ambaye ni kiongozi wa malaika wote, kadhalika akiteremka nao, kadhalika akiwa na yeye katika mkundi wa malaika yumo. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala Akaendelea kuzungumzia Lailatul Qadr tena akasema salamun hiya, maana yake ya kwamba Lailatul Qadr ni usiku ambao unakuwa na salama na amani, hatta matla'i alfajiri, mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Maana yake ya kwamba mpaka kuingia alfajiri, maana yake ya kwamba wakati huo ni usiku ambao unakuwa umetulia, usiku ambao unakuwa hauna heka heka, ni usiku ambao malaika kadhalika wanatawanyika, na pia kadhalika mashaitani wote wanakuwa hawana ujanja katika siku hiyo, tayari wameshafungwa. Kama ilivyokuja katika hadithi ya kwamba wale viongozi mashayatini wale wakubwa ndio wanafungwa katika nini? Katika salasili, katika nyororo. Lakini kuna baadhi ya mashaitani ambao wao ni wa kawaida. Kadhalika wakati huo unaambiwa hawatopata ujanja wa kuchoropoka na kutembea katika mahala yao na sehemu zao, bali ni usiku ambao ndani yake kuna amani, usiku ambao umetulizana kweli kweli, hauna shida. Sasa inakuwa ni hasara iliyoje kwa Muislamu analala usiku huu na usiku huu unamkuta ile hali tayari iko na koroma namna hii, wakati kuna baadhi ya waumini wamejikita katika ibada siku hiyo ya Lailatul Qadr, wanafanya ibada kumtukuza Allahu jalla fi ula, Allahu tabaraka wa taala. Wewe Muislamu umelala unavuta shuka namna hii, wakati ile hali Allah subhanahu wa ta'ala katika Lailatul Qadr, katika usiku wa Lailatul Qadr, bila shaka ahlul ilm wanasema kwamba Lailatul Qadr, kwamba usiku Lailatul Qadr ni usiku ambao Allah jalla wa ala anapanga makadiri, mambo ambayo yatakuja kutokea mwaka ujao. Huenda wewe mwezi wa Ramadhani mwingine usije ukauona, huenda wewe mwezi wa Ramadhani huu ndio ukawa ni wa mwisho wako, maana yake ya kwamba hautauona mwezi mwingine zaidi ya huu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala katika usiku wa Lailatul Qadr, Allah tabaraka wa ta'ala, Allah jalla fi ula, ndio anapanga mikakati ya mambo ambayo yatakuja kutokea mwaka ujao. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala katika usiku huo, Allah subhanahu wa ta'ala anawasamehe baadhi ya watu, kadhalika anawasamehe. Sasa wewe kama hautaki wa kusamehewa na Allah jalla wa ala, la la, Lailatul Qadr khairun min alf shahr, maana ni usiku ambao wenye cheo, usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000. Sasa wewe usiku huo unaokuta ile hali uko unavuta shuka namna hii, unalala. La ilaha illa Allah, subhanallah. Wallahi ndugu zanguni, tayari tuko katika kumi la mwisho kabisa mwezi wa Ramadhani. Wallahi yambaghi alaina an nukthira alibadat, hakuna budi sisi tukithirisha kufanya ibadat, wakadhalika an nastakhrija kadhalika zakawati wa ghairi dhalika madha min alibadat, kadhalika tuwe zaka na pia kadhalika tufanye mambo ya ibada na kuwasaidia watoto yatima na mengineo. Lengo na madhumuni ili tuwe miongoni mwa wale ambao waliochuma kheri katika mwezi huu wa Ramadhani. Wallahi ndugu zangu katika imani, siku hii ya Lailatul Qadr ni siku ambayo ni nzito, ni siku ambayo ina mabora kweli kweli, siku ambayo inakuwa ni hasara kwa Muislamu siku hii kumpita. Wallahi hakuna budi sisi tumbe Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitisha tuione Lailatul Qadr. Aqulu ma tasma'un, qulu Allah antum yuqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi alladhi hakama fa ahkam wa qada fa abram alladhi 'allama bil qalam 'allama al insana ma lam ya'lam, wassalatu wassalamu ala jami'il mab'uth wal hikam بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Ndugu zangu katika imani, kama tulivyo ambavyo tulivyoangalia katika hutuba yetu ya kwanza, bila shaka tuliangalia ile hali ambayo namna ambavyo alivyoelezea sahabia jalila, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kadhalika ni mke wake Aisha radhiyallahu ta'ala anha, alikuwa anaelezea hali ambayo Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam ambazo alikuwa akizifanya pale ambapo litakapoingia kumi la mwisho miongoni mwa siku Ramadhani. Tukaangalia ya kwamba Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa kana kwamba anafunga mkanda. Tukaangalia kwamba Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam ni kana kwamba alikuwa hataki mchezo wa aina yoyote katika masiku haya kumi. Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam pia kadhalika alikuwa akiwaamsha watu wake na familia yake, na pia kadhalika wa ahya laila, na pia kadhalika Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa halali usiku wake, alikuwa halali usiku wake. Hadithi hii ni muttafaqun ala sihhatihi, bila shaka hadithi hii ni muttafaqun alayhi, ni hadithi ambayo wamefikiana maimamu wawili, na ni Bukhari na kadhalika Imamu Muslim bin Hajjaj rahmatullahi alayhima jamia, Allahu tabaraka wa taala arhim. Na pia kadhalika tukaangalia hadithi nyingine ya kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya ibada ya itikaf, Maana ya kwamba ibada hiyo Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam aliidumisha kila mwezi wa Ramadhani, ni lazima afanye ibada ya itikafu. Kila ambapo utakapoingia mwezi wa Ramadhani, bila shaka ni lazima atafanya ibada ya itikafu hatta tawaffahu Allahu azza wa jalla, mpaka pale ambapo Allahu tabarak wa taala alipomfisha Bwana Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini ibada hiyo baada ya Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam kufa, tukaangalia ya kwamba ibada hiyo haikukatika ibada ya itikafu. Kisha akasema Aisha radhiyallahu ta'ala anha, thumma i'takafa azwajuhu min ba'dihi, kisha wakaja kufanya ibada ya itikafu wake wa Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayuha almuslimun ibadallah, tayari mwezi wa Ramadhani tayari umeshamalizika. Hakuna budi kila mtu afanye mikakati ya kuchuma kheri za mwisho mwisho, achume kheri za mwisho mwisho, kwa sababu mwezi wa Ramadhani tayari, wallahi ninasema ndani ya mimbari hii, ndani ya Masjidi Nurul Yaqin, bila shaka Jumaa hii Ijumaa ambayo itakaokuja, bila shaka tayari mwezi wa Ramadhani hatuko nao tena. Sasa inakuwa ni hasara kwa mtu ambaye hajafunga mwezi wa Ramadhani, na ile hali kadhalika alikuwa ni Muislam, annahu muslim, ya kwamba yeye ni Muislam, lakini masama hadha ashar shahrullah almubarak, hajafunga mwezi huu wa Ramadhani, mwezi Allah jalla wa ala, mwezi ambao wenye baraka, akaacha kufunga mwezi huu wa Ramadhani, afu akiwa anadai kwamba magonjwa si ana magonjwa kadha na kadha, ili hali ni urongo, au akanadai kwamba ana vidonda vya tumbo bana, anasingizia. Wallahi mwezi tayari umeshamalizika na huna uhakika kwamba mwezi wa Ramadhani ujao kama utaudiriki, wallah, kama utaudiriki wallah. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao watakaovuna kheri nyingi katika mwezi huu wa Ramadhani. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ansur ikhwanana almuslimina almustad'afina fi kulli makan. Allahumma kun lahum nasiran wa mu'inan hafidhan mayida. Allahumma kun lahum nasiran wa mu'inan hafidhan mayida ya dhal jalali wal ikram. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Wa sallallahu ala sayyidina wa alihi wa sallam alamin. Wa aqimus salat.